Kwamba uko mbinguni kwake Mungu kuna taabu, uzima tele, wala sumbuko utapata. Habari njema yasema kwamba uko mbinguni.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu
Above all, I would like to thank God
kwa namna ambavyo ameendelea kuwa mwaminifu kwangu.
as He has been faithful to me.
Amenipa heshima
It's a great honor.
kwa sababu ya hii nafasi ambayo nimeweza kuipata kwa ajili ya kusimama mbele yako
Just because of this great opportunity to be in front of you,
na kuweza kuwasilisha kila ambacho kimekusudiwa nikiwasilishe kwako.
and as I bring forth what I propose to bring to you.
Kwa hiyo nikualike katika kipindi hiki cha mahubiri ya mkutano wa nje
I would like to invite you all in this gathering
ili tuweze kuanza kwa pamoja
so that you can begin together
na tuweze kumaliza kwa pamoja.
and we finish together.
Lakini pia sauti yangu Mungu amenibariki
I thank God for the voice that I have,
kwa sababu hata walioko majumbani,
because everyone that is at home,
mlioko majumbani kaeni sawa sawa,
whoever is at home,
kwa sababu ninakwenda kuzungumza na kila mmoja.
because I'm going to speak to everyone.
Wiki hii imefanyika kuwa ni wiki yenye baraka kwetu,
This week has been a blessed week,
hasa katika mji huu wa Kishiri, Igoma, Mwanza,
especially in Kishiri,
kwa sababu tumejifunza mambo mengi.
because we have learned a lot.
Tunaendelea na maudhui
We are continuing with our theme
ya semina yetu ama kongamano letu,
for this gathering.
maudhui yanayosema ukweli wa milele.
The theme is that the truth, the eternal truth.
Na jioni ya leo tutaendelea kupita katika hali ya ukweli wa milele,
This evening, we would like to continue learning the eternal truth,
lakini katika engo ya kuangalia mamlaka ya Biblia.
but going to see the authority of the Bible.
Biblia tulizo nazo hapa,
The Bibles that we have,
Biblia kwa wewe uliyeko nyumbani unayesikia sauti hii, Biblia ulionayo hapo,
the Bible that you have at home, whoever is listening from far.
jioni ya leo tutakwenda kuangalia kwamba ina mamlaka gani.
This evening we are going to examine which authority does the Bible have.
Kwa nini tunaangalia mamlaka ya Biblia?
Why are we looking at the authority of the Bible?
Ni kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa dini,
It's because we are living in a denominational world.
ulimwengu ambao umejaa mafundisho mengi,
The world is full of doctrines.
ulimwengu ambao umechepuka na kuiacha Biblia.
The world that has departed from the Bible.
Hiyo ndiyo sababu pekee
That's the only reason
ambayo imetufanya tukumbushane jioni ya leo.
we are here to remind ourselves.
Unapozunguka kila eneo katika dunia hii,
Everywhere you go in this world,
unakuta imani nyingi zimeanzishwa ngeni,
you will find out that we have so many faiths.
unakuta makanisa mengi yameanzishwa mageni,
You will find out we have so many denominations.
unakuta mafundisho mengi yameanzishwa mageni.
We have so many doctrines out there.
Na ukizungumza na watu hao
But when you speak with these people,
watakwambia wanazo Biblia,
they'll tell you that we have Bibles.
lakini ukiingia ndani ya Biblia
But when you go deeper to the Bible
na ukachunguza kila ambacho kinafanyika,
and you examine whatever is happening,
utagundua kwamba wameiacha mamlaka ya Biblia.
you will learn that they have left the authority of the Bible.
Na jioni ya leo niko kwa ajili ya kukukumbusha mamlaka ya Biblia.
This evening, we are here to remind ourselves the authority of the Bible.
Biblia ni kitabu cha ajabu.
The Bible is a very funny book.
Biblia tulionayo yenye vitabu 66
The Bible that we have has 66 books.
iliandikwa na watu tofauti tofauti,
It was written with different authors.
watu waliokaa nyakati tofauti tofauti,
People who lived at different times,
na waliishi maeneo tofauti tofauti.
different destinations and dispensations.
Lakini unapoingia ndani ya Biblia utakwenda kugundua kwamba Biblia haijawahi kupingana.
But when you read the Bible, you will learn this. The Bible has never contradicted itself.
Pamoja na kwamba iliandikwa kwa nyakati tofauti
But despite being written in different times,
na watu tofauti tofauti wasiofahamiana,
with different people who Never knew each other.
Lakini Biblia ina wazo moja.
The Bible has only one thought.
Wakati mwingine tunapofika hapo
Other time when we get there,
tunabaki tunashangaa,
we remain wondering
kwa sababu ulimwengu wa dini umekuwa na mambo mengi.
because the denominational world has so many things.
Tunapoingia ndani ya Biblia,
When you go deeper into the Bible,
Biblia inatuonyesha kwamba watu waliohusika kuiandika Biblia
the Bible shows us that those who wrote the Bible
hawakuandika kwa mawazo yao,
never used their own thoughts,
bali waliandika kwa maongozi ya Mungu, kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu.
but they were guided by the Holy Spirit.
Hebu fuatana pamoja nami katika kitabu cha Petro wa pili.
Let's go to the book of 2 Peter.
Kwa wewe uliye na Biblia, jishughulishe kufungua Biblia yako,
If you have the Bible, kindly use the Bible.
kwa sababu ninaamini kama utanisikiliza vizuri na utafuatana na mimi vizuri,
Because I believe if you listen very well to my lesson,
ninaamini ujumbe huu utafanyika kwa baraka kwako,
the lesson will be of great blessing to you.
na wewe utakwenda kufanyika kwa baraka kwa watu wengine.
And you'll be a blessing to others.
Katika kitabu cha Petro wa pili, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 20 mpaka 21,
Second chapter 1, verses 20 to 21.
Biblia inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba
Bible says, knowing this,
hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama fulani tu,
that no prophecy of scriptures is of any private interpretation,
maana unabii hukuletwa popote pale kwa mapenzi ya mwanadamu,
for prophecy never came by the will of man,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Being moved by the Holy Spirit.
Kwa hiyo tunapoangalia kitabu hiki cha Biblia,
When you examine this scripture,
Biblia yenyewe inajitambulisha kwetu
the Bible introduces itself to us
ya kwamba haikutokana na mawazo ama na akili za wanadamu,
that it never came out of human beings' mind,
bali yote ambayo yameandikwa ndani ya kitabu hiki
that everything that was written in this book,
yote yalitoka katika mamlaka ya Mungu.
everything came from God.
Ni mapenzi ya Mungu, ni sauti ya Mungu, ni mwongozo kutoka kwa Mungu.
It's God's will. It's God's voice. It's guidance from God.
Biblia inayo mamlaka tosha katika uongozi wa maisha ya mwanadamu.
The Bible has authority in everyone's life.
Kwa hiyo lolote ambalo tunalihitaji kwenye maisha yetu,
That everything that we desire to have in our lives,
maisha ya kimwili na kiroho,
the physical life and spiritual life,
ni lazima turudi katika Biblia, kwa sababu Biblia inaweza kutujibu maswali tulionayo kuhusiana
we must go back to the Bible. Because the Bible, it can answer all the questions that we have
na maisha haya ya kimwili, lakini pia maisha ya kiroho.
about this physical life and also the spiritual life.
Kwa hiyo hatupaswi
So we are not supposed to
kuongeza chochote
add anything
katika neno la Mungu ama kupunguza chochote
to God's word or to reduce anything from God's word.
katika neno la Mungu.
From God's word.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu neno la Mungu,
It's because God's word,
Biblia, ni pumzi ya Mungu.
the Bible, it's God's breath.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusogee katika kitabu cha Timotheo wa pili.
Let's go to 2 Timothy.
Katika kitabu cha Timotheo wa pili
In the book of 2 Timothy,
ile sura ya 3.
chapter 3.
Timotheo wa pili sura ya 3
2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3,
na ule mstari wa 16.
verses 16.
Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
The Bible says, all scripture is given by inspiration of God
lafaa kwa mafundisho
and is profitable for doctrine,
na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza
for reproof, for correction and instruction,
na kwa kuadabisha katika haki,
and instruction in righteousness,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
that the man of God
amekamilishwa,
may be complete, thoroughly equipped
apate kutenda kila tendo jema.
for every good work.
Biblia tulionayo hii,
The Bible that we have,
tunapoingia huko ndani,
when you go deeper,
hasa katika kitabu hiki cha Timotheo wa pili sura ya 3
especially in chapter 3 verse 16,
na mistari hii miwili, mstari wa 16 mpaka 17,
verse 16 and 17,
tunakwenda kuyaona mamlaka ya neno la Mungu.
we see the authority of God's word.
Kama umefuatana pamoja na mimi vizuri,
If you have been following along,
utagundua kwenye mstari wa 16
you will realize in verse 16,
ya kwamba yapo mambo manne
you'll realize we have four things
ambayo Biblia inafundisha kwetu.
that the Bible teaches us.
Hebu chunguza vizuri mstari wa 16.
Let's examine verse 16.
Biblia inasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu
The Bible says, it says that all scriptures is given by inspiration of God,
lafaa kwa mafundisho.
is profitable for doctrine.
Kwa hiyo Biblia ina uwezo wa kutufundisha.
The Bible has authority and the ability to teach us.
Biblia ina uwezo wa kutufundisha kuijua kweli yote, kweli ya milele.
The Bible can teach us to know the eternal truth.
Lakini jambo la pili, Biblia inasema hapo ya kwamba ina uwezo wa kutuonya makosa yetu.
Secondly, the Bible says, the Bible has the ability to reprove us.
Bimaana ina uwezo wa kutueleza kwa habari ya dhambi.
It has the ability to guide us concerning sin.
Na kwa sababu ina uwezo wa kutueleza kwa habari ya dhambi,
And because it has the ability to teach us about sin,
basi ina uwezo wa kutufanya tugundue makosa yetu.
it has the ability also to make us realize our mistakes.
Lakini liko jambo la tatu hapo.
We have a third thing here.
Biblia inasema ina uwezo wa kutuongoza.
The Bible says it is able to guide us.
Ina uwezo wa kutuongoza katika njia ya wokovu.
It has the ability to guide us towards salvation.
Ina uwezo wa kutuongoza katika ukweli wa milele.
It has the ability to guide us to eternal life.
Na liko jambo la nne hapo.
And we have the fourth thing.
Biblia inasema ina uwezo wa kutuadabisha katika haki.
The Bible says, it says that it has the ability to instruct us into righteousness.
Yaani ina uwezo wa kutubadilisha
It has the ability to change us
kutoka katika dhambi na kuwa watu wenye haki.
from sin and we become righteous people.
Mstari wa 17 unasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Verse 17 says that the man of God may be completed and thoroughly equipped for every good work.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapobaki katika mazingira haya, liko jambo nalikumbuka na kuliona
When we remain in the same context, I remember one thing,
ya kwamba Biblia tulionayo imekamilika.
that the Bible we have is complete.
Ni kitabu cha ajabu.
It's a very good book.
Biblia tulionayo haihitaji usaidizi wowote.
The Bible that we have doesn't require any assistance.
Lakini tunapochungulia katika ulimwengu wa dini, watu wamejitengenezea vitabu vya ziada vya kuisaidia Biblia.
But when we examine the denominational world, people have written books to assist the Bible.
Wamechepuka na kuondoka katika mamlaka ya Biblia.
They are out of the doctrine of the Bible.
Utakuta kuna watu wameongeza vitabu vidogo vidogo,
You will find out that people have added some books into the Bible.
wengine wanasema ni katekisimu.
Others are saying that it's catechism.
Kwa hiyo Biblia inasaidiwa na kale ka kitabu.
So that book is assisting the Bible.
Wengine wanasema ni vitabu vya liturujia.
Others are saying that are liturgical books.
Kwa hiyo Biblia inasaidiwa na hivyo vitabu.
So they are helping the Bible.
Lakini tunapobaki hapa, Biblia inasema, na kwa vile ni pumzi ya Mungu, ina uwezo wa kutufundisha,
But when we remain in this Bible, the Bible says God's breath, it has the ability to teach us.
ina uwezo wa kutuonya makosa yetu, ina uwezo wa kutuongoza,
It has the ability to warn us. It has the ability to guide us.
ina uwezo wa kutuadabisha.
It has the ability to reprove.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapoingia katika ulimwengu wa dini,
If you go to denominational world,
tunaona watu wa madhehebu wameiharifu Biblia.
you see that the people of the world have corrupted.
wameuacha ukweli wa milele.
They have departed from the truth.
Na jioni ya leo, wewe ambaye unaisikia sauti hii, ninakusihi kwa huruma zake Mungu, hebu nisikilize vizuri hapo ulipo, kwa sababu uliko uko ujumbe ambao Mungu ameutuma kuja kwako ili upate kukubadilisha, utoke katika mapokeo ya dini,
And today, whoever is hearing this voice, urging you through God's grace, try to listen carefully, because God is sending a message to you so that we might change, so that you come out from denominationalism,
utoke katika mafundisho ya uongo,
so that you come out from a false doctrine,
utoke katika mafundisho ya wanadamu.
from man's doctrine.
Ni kwa nini?
Why?
Kwa sababu wameongeza, na Mungu hajakubali kuongeza wala kupunguza.
Because they have added. God never allowed us to add or to subtract.
Fuatana pamoja nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
Let's go to the book of Deuteronomy,
ile sura ya 4 na ule mstari wa 2.
chapter 4, verses 2.
Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy chapter 4,
sura ya 4,
Deuteronomy chapter 4, verse 2.
Biblia inasema, msiliongeze neno niwaamurulo,
The Bible says, you shall not add to the word which I command, nor take from it,
wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo.
that you may keep the commandments of the Lord your God which I command you.
Unapoangalia katika kitabu hiki cha Kumbukumbu,
When you examine very well this book of Deuteronomy, I see God's wisdom.
ninaiona hekima ya Mungu. Ninaiona hekima ya Mungu.
I see God's wisdom.
Anatuzuia tusiongeze kitu chochote
He's commanding us not to add anything,
na wala tusipunguze kitu chochote katika neno lake.
neither to subtract from it.
Na hii naiona ni hekima kubwa sana alionayo Mungu,
This is great wisdom from God.
kwa sababu zuio hili ninaliona limewekwa mwanzoni kabisa mwa Biblia,
Because of this, this command is given at the beginning of the Bible.
na hii inaonyesha ya kwamba mwanadamu ni kiumbe cha ajabu.
This shows us that human beings are very funny creatures.
Ana uwezo wa kujisahau, ana uwezo wa kuchepuka kutoka katika amri za Mungu ambazo ameziamuru, halafu yeye akaingiza mafundisho yake kama ambavyo tunaona katika ulimwengu wa dini.
He's able to forget himself. He's able to go astray from God's commands and introduce his own doctrine.
Lakini sogea mbele kidogo katika kitabu cha Methali,
But go with me to the book of Proverbs,
ile sura ya 30 na ule mstari wa 5 na wa 6.
chapter 30, verses 5 and 6.
Biblia napo hapo inatuonyesha zuio.
The Bible also is giving us another restriction.
Anasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio.
Every word of God is pure. He is a shield to those who put their trust in him.
Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umwongo.
Do not add to his words, lest he rebuke you and you be found a liar.
Ninapoitazama vizuri Biblia ambayo ndiyo mamlaka ya mwanadamu anayeishi katika uso wa dunia hii,
When I look at the Bible, which is the authority and the man is supposed to live by it,
zuio hili la Biblia tunaliona karibia na katikati ya kitabu hiki cha Biblia.
these instructions comes at the middle of the Bible.
Anasema Biblia hii imehakikishwa,
It's saying that the Bible is very pure.
neno la Mungu limehakikishwa.
The Bible is pure.
Ingelikuwa ni katika sheria za nchi yetu ya Tanzania,
It could have been the laws of the Tanzanian country.
ina shirika moja la viwango,
We have a institution of
yani ubora wa kitu.
the ones to see whether the product is correct.
Ili uweze kuzalisha kitu lazima ukipeleke huko kiweze kupitishwa pale na kuonekana ubora wake.
Before you produce anything, you have to take the product to the institution.
Mstari wa 5 Biblia inasema imehakikishwa
Verse 5, the Bible says that the word,
na ni ngao ya wale wanaomwamini.
he said that the Bible is the shield to those who put their trust.
Mstari wa 6 inasema usiongeze neno katika maneno yake,
Do not add to his words,
asije akakulaumu ukaonekana umwongo.
lest he rebuke you and you be found a liar.
Lakini zuio lingine tunaliona mwishoni mwa Biblia.
Another warning comes to the last part of the Bible.
Fatana pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo, ile sura ya 22 na ule mstari wa 18 mpaka 19.
Let's go to the book of Revelation, Revelation chapter 22, verses 18 to 19.
Biblia inasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
The Bible says, for I testify to everyone who hears the words of the prophecy of this book.
Mtu yeyote akiyaongeza,
If anyone adds
Mungu atamwongezea hayo mapigo
to the things God will add to him the plague
yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
that are written in this book.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya nabii wa kitabu hiki,
And if anyone takes away from the words of this book,
Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima
God shall take away his part from the book of life,
na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake ambao habari zake ambao habari zake
from the holy city, and from the things, and from the things, and from the things
zimeandikwa katika kitabu hiki, kitabu cha Biblia.
which are written in this book, the Bible.
Kwa hiyo Biblia ni pumzi ya Mungu yenye mamlaka katika maisha ya mwanadamu, ina mamlaka kamili.
So the Bible is the breath of God that has authority. It has authority.
Kwa hiyo hatupaswi kuongeza chochote wala kupunguza chochote.
We are not supposed to add or to subtract.
Lakini labda niwaulize swali jioni ya leo.
Maybe I could ask a question.
Tunapozunguka katika ulimwengu wa dini huko, hatuoni kama watu wameongeza
When you go to the denominational world, don't we see people have added?
na hatuoni kama watu wamepunguza.
Don't we see people have subtracted?
Kuna watu wamejitengenezea majina ya makanisa yao.
People have introduced the names of their denomination.
Na ukirudi katika mamlaka ya neno la Mungu, ukirudi katika Biblia, huwezi kuyaona hayo majina.
But when you go to God's authority, when you go back to the Bible,
Hapo kitembelea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 2,
if you remember from the book of Deuteronomy chapter 4,
tunaona kuna zuio
we see we have a warning.
la kutokuongeza wala kupunguza.
Let's not add nor taking away from it.
Lakini tunapofika katika kitabu cha Methali
When you go to the book of Proverbs,
ile sura ya 30 mstari wake wa 5 na wa 6, tunakuta pale napo kuna zuio la kutokuongeza chochote katika maneno ya Mungu.
chapter 30, verse 5 and 6, there's another obstruction. There's a warning for not adding anything to God's word.
Na tunapokwenda mwishoni mwa Biblia ambayo ni mamlaka yenye ukweli wa milele, napo tunapata zuio la kwamba tusiongeze chochote wala tusipunguze chochote.
When you go to the last part of the Bible, that is the authority that has the truth, eternal truth, we have another warning that we should not add nor take away.
Unapofika hapo, mwana wa Mungu, unaelewa nini?
As the child of God, when you read that, what do you think?
Ama unakumbuka nini?
What do you remember?
Mimi ninachokumbuka hapo ni kwamba ninapaswa nibaki na kudumu katika neno la Mungu pekee.
What I remember, that I'm supposed to be within the conformity of God's word.
Nisitumie chochote cha nyongeza katika kitabu hiki,
I should not add anything additional to this word, because this book,
kwa sababu kitabu hiki kina mamlaka ya juu kwa habari ya maisha ya mwanadamu,
because it has the greatest authority to God's life,
maisha ya mwanadamu ya kimwili
the physical life
na maisha ya mwanadamu ya kiroho.
and also spiritual life to us.
Na ndipo tunapofika katika kitabu cha Zaburi ya 119
And that's why we go to the book of Psalms 119,
mstari wake wa 105.
verses 105.
Biblia imesema ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu.
The Bible has just said that God's word is the light, the lamp of our feet.
Hebu twende hapo tusome.
Let's go back there again.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Your word is a lamp to my feet
na mwanga wa njia yangu.
and a light to my path.
Wapendwa, ili tuwe na mwangaza katika safari yetu ya kwenda mbinguni,
Brethren, so that we may be having light towards heaven,
ni lazima tudumu katika mamlaka ya neno la Mungu.
we must dwell within God's authority.
Ni lazima tudumu katika Biblia.
We must be within the Bible.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ina uwezo wa kutufundisha,
Because it has authority to teach us,
ina uwezo wa kutuonya makosa yetu,
it has authority to reprove us,
ina uwezo wa kutuongoza
it has authority to guide us,
na ina uwezo wa kutuadabisha katika haki.
and also to edify us,
Ili tuwe kamili, tumekamilishwa, tufae hata katika uzima wa milele,
so that we might be complete, be completed, so that we have that eternal life.
ni lazima tubaki katika mamlaka ya Biblia.
Must be within the authority of the Bible.
Lakini sasa tunashangaa katika ulimwengu wa dini
But we are wondering outside there,
Kuna wengine utakutana nao utawauliza, hiki mnachokifanya mbona hakipo?
When you ask them, whatever you are doing is not even written.
Wengine wanafika mbali sana, wanasema hili andiko limepitwa na wakati.
They'll tell you that this scripture is old.
Sisi tumetengeneza na sisi la kwetu hili.
We have come up with our own.
Wapendwa, ulimwengu wa madhehebu
Brethren, the denominational world,
umetoka katika mamlaka ya neno la Mungu.
it is out of God's word.
Neno la Mungu haliwezi kupitwa na wakati.
God's word is never taken by time.
Neno la Mungu haliwezi kupitwa na muda.
God's word is never taken by time.
Hebu fuatana pamoja nami katika kitabu cha Isaya.
Let's go to the book of Isaiah.
Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 40 na ule mstari wake wa 8, Biblia inasema, majani yakauka,
The book of Isaiah, chapter 40, verses 8. The Bible says, the grass withers,
ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
the flowers fade, but the word of our God stands forever.
Bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
But the word of our God stands forever.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, tubaki katika neno la Mungu.
Let us be within God's word.
Vitu vingine vyote vitapita, lakini sio neno la Mungu.
Other things will pass, but God's word will never pass.
Mwandishi wa kitabu cha Isaya ametumia mfano wa ua ama majani, ya kwamba majani yatachanua, yatakuwa mabichi, lakini kuna wakati yatakauka.
The writer of Isaiah, he has used an example of a flower, that it will grow well, but it will wither.
Majani yana uwezo wa kukauka na kutoweka,
The leaves has the ability to wither.
lakini hata maua yana uwezo wa kunyauka na kutoweka,
Even the flowers can bloom, but still wither.
lakini neno la Mungu haliwezi kutoweka.
But God's words is forever.
Neno la Mungu haliwezi kupitwa na muda.
The God's words can never be overtaken by time.
Neno la Mungu linadumu milele.
God's words is eternal.
Kwa hiyo tusithubutu kufanya matengenezo kwenye neno la Mungu.
So let us not even improvise God's word.
Tusiingize ufundi kwenye neno la Mungu.
Let us not do much work on it.
Tusilipindishe pindishe neno la Mungu.
Do not coil God's word.
Tunapaswa tubaki katika mamlaka hii.
Just remain within the authority,
Na wakati wote tukijua hatuna muda mrefu katika dunia hii, muda wa kuishi.
remembering that we don't have much time in this world.
Leo tupo na tunaondoka mapema.
Today we are here and we will just
Kwa hiyo tujitahidi kubaki katika mamlaka ya neno la Mungu.
let's be within God's word.
Fatana pamoja nami tena katika kitabu cha Mathayo
Let's go back to the book of Matthew,
ile sura ya 24 na ule mstari wa 35.
chapter 24, verses 35.
Injili ya Mathayo ile sura ya 24 na ule mstari wa 35.
Matthew chapter 24, verses 35.
Biblia inasema,
The Bible says,
mbingu na nchi zitapita,
heaven and earth will pass away,
lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
but my words will be of no means pass away.
Jioni ya leo ninakutangazia kwa wewe ambaye umeiacha mamlaka ya neno la Mungu
This evening I would like to tell you, whoever has trespassed God's word
na ukaingiza ufundi wako kwenye neno la Mungu,
and done much harm to God's word,
nikuhakikishie jioni ya leo,
let me guarantee you that.
nikuhakikishie jioni ya leo ya kwamba umekwenda kinyume na mpango wa Mungu.
Let me guarantee you this. You are against God's plan.
Na kama utabaki katika mchepuko huo,
And if you keep on remaining there,
kama utabaki katika uhalifu huo,
if you continue remaining in that error,
hautakuwa na mbingu.
there's no heaven.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninayazungumza haya, ninayafundisha haya, ninakukumbusha haya kwa sababu ndio mpango wa Mungu, ya kwamba dunia nzima ifikiwe na ukweli wa milele,
I'm saying this, teaching this, just reminding you this, because it's God's plan that the truth should go to everyone throughout the world,
ya kwamba dunia nzima tubaki katika mamlaka ya neno la Mungu.
that the entire world should be within God's word.
Mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 13
The writer of Hebrews chapter 14 says this,
anasema katika mstari wake wa 9, ametupatia maonyo sisi wana wa Mungu.
verses 9. He's warning us. He says,
Anasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine
do not be overtaken by other doctrines,
na ya kigeni.
foreign doctrine.
Hebrews chapter 13, verse 9.
Msichukuliwe
Do not be overtaken.
na mafundisho ya namna nyingine nyingine
Do not be carried about with various and strange doctrines.
na ya kigeni,
Various and strange doctrines.
maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema,
For it is good that the heart be established by grace,
wala si kwa vyakula ambavyo wao walikwenda navyo hawakupata faida.
not with foods which have not profited those who have been occupied with them.
Unapouchungulia vizuri mstari huu
When you examine fully this scripture,
utagundua kwamba haupishani sana na kile ambacho Mtume Paulo alikisema katika kitabu cha Wagalatia,
you will realize it's the same thing that Paul was speaking in the book of Galatians,
ya kwamba katika nyakati tunazoishi hizi watu wamefikiwa na injili za namna nyingine nyingine,
that these times we are living in, people have been taught different doctrines.
injili ambazo hazitokani na mamlaka ya neno la Mungu.
The doctrines that are not through God's plan.
Na ninaporudi katika kitabu cha Mathayo sura ya 15
And when I go back to the book of Matthew chapter 15,
ule mstari wa 8 na wa 9, ninataka nikukumbushe tu Yesu anawakataa watu wa namna hiyo.
verses 8 and 9, Jesus is denouncing these people.
Ni kwa sababu wamejitafutia mafundisho yao wao wenyewe.
It's because they have improvised their own doctrines.
Na ndiyo maana katika ulimwengu wa dini utakuta watu wameitwa kwa majina ya watu,
And that's why in the denominational doctrine, that's why people are calling themselves by men's name.
halafu nao wanajiita ni kanisa.
And they are calling themselves church.
Watu wameitwa kwa majina ya nchi
They are calling their churches through the names of countries.
na wao wanajiita kuwa ni kanisa.
And they say they are churches.
Mpendwa unayenisikiliza jioni ya leo, Mungu analo kanisa moja tu la kweli.
Brethren, if you are listening to me this evening, God has only one church.
Mamlaka ya Biblia inafundisha uwepo wa kanisa moja tu la kweli,
The authority of the Bible teaches about one church,
nalo ni kanisa la mwenye kanisa,
and that's the church of the owner,
nalo ni kanisa la yule aliyekufa msalabani,
and the church of the one who died on the cross,
nalo ni kanisa la waenda mbinguni,
and the church for those who are going to heaven,
na si lingine bali ni kanisa la Kristo.
and it's the church of Christ.
Kwa muda wako mwenyewe utasoma katika kitabu cha Mathayo
At your own time, you'll read the book of Matthew,
ile sura ya 16 ule mstari wa 13 mpaka 18.
chapter 16, verses 13 through 18.
Utakwenda kugundua kuna uwepo wa kanisa moja tu,
You'll realize we have only one church,
nalo ni kanisa la mwenye kanisa, naye si mwingine ni Yesu Kristo.
the church of the owner, and he is Jesus Christ.
Lakini utasogea mbele katika kitabu cha Matendo ya Mitume
And if you go to the book of Acts,
ile sura ya 20 na ule mstari wa 28, utakapoingia hapo utaona uwepo wa kanisa moja tu, nalo ndilo kanisa la kweli pekee, ni kanisa la Mungu, ni kanisa la waenda mbinguni, nalo si lingine ni kanisa la Kristo.
chapter 20, verses 28, when you read there, you'll realize we have only one church, the true church, the church of God, the church for those who are going to heaven, the church of Christ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na utakaporudi katika kitabu cha Warumi ile sura ya 16 na ule mstari wa 16, tunaona uwepo wa kanisa moja hapo, nalo si lingine bali ni kanisa la Kristo.
When you go back to the book of Romans, chapter 16, verses 16, the presence of only one church, the church of Christ.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Ulimwengu wa dini wamejitafutia, wamevumbua mafundisho mengi ya uongo.
The denominational doctrines are teaching false information.
Unapochunguza kwa habari ya ubatizo ndani ya mamlaka ya Biblia,
When you read about baptism in the Bible,
Biblia inafundisha ubatizo wa maji tele,
the Bible teaches about much water baptism.
lakini dunia leo imechepuka, viongozi wa dini wamechepuka na kuingiza mafundisho yao ya mabatizo mbalimbali.
But the world today, the religious leaders are teaching different types of baptism.
Leo kuna watu wamemwagiwa maji vichwani wakaaminishwa ni ubatizo.
Today we have people who are sprinkled and those who are baptized.
Nipende kukutangazia jioni ya leo ya kwamba huo sio ubatizo, hayo ni mafundisho ya wanadamu.
Let me tell you this evening, that's not baptism. That's men's doctrine.
Biblia inafundisha kwa habari ya ubatizo ni ubatizo wa maji tele.
The Bible teaches about baptism. It's Much water baptism.
Kwa wakati wako utaingia katika kitabu cha Yohana sura ya 3
At your own time, you'll read about John chapter 3,
na ule mstari wa 23.
verses 23.
Biblia inaonyesha ubatizo mmoja, nao ni ubatizo wa maji tele.
The Bible shows one baptism, water baptism, much water.
Lakini utarudi pia katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 4 mpaka wa 5.
And you'll go back to Ephesians chapter 4, verse 4 to 5.
Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inatutahadharisha kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 13:9 ya kwamba tusichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine,
So the Bible is warning us in Hebrews 13:9. We should never be taken by strange doctrine.
mafundisho mageni ambayo hayatokani na mamlaka ya neno la Mungu.
Strange doctrines that is not in God's authority.
Lakini pia fatana pamoja nami
Also go with me
katika kitabu cha Yohana wa pili,
the second epistle of John.
katika kitabu cha Yohana wa pili
Second epistle of John,
ile sura ya kwanza
verse 1.
na ule mstari wake wa 6 mpaka wa 9.
Second epistle of John, verse 6 to 9.
Biblia inasema, na huo ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake.
The Bible says, this is love, that we walk according to his commandments.
Hii ndiyo ile amri, kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba mwenende katika hiyo.
This is the command that as you heard from the beginning, you should walk in it.
Ipi?
Gani?
Mamlaka ya neno la Mungu.
The authority of the Bible.
Lakini fuatana nami kwenye huo mstari wa 7.
Let's go to verse 7.
Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani,
For many deceivers have gone out in the world
wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili.
who do not confess Jesus Christ as the coming in the flesh.
Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
This is a deceiver and the Antichrist.
Mstari wa 8 anaendelea kusema, jiangalieni nafsi zenu msiyapoteze
Verse 8. Look to yourself that we do not lose these things
mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu.
we worked for, but that we may receive a full reward.
Hili ni onyo jioni ya leo kwa wana wa Mungu.
This is a great warning to us.
Tuangalie sana, kwa sababu tuko katika nyakati za hatari, nyakati za mwisho ambazo wadanganyifu wengi wamekwisha kuingia, kama ambavyo tumeona na tunaendelea kuona.
Let us examine. These are dangerous times, the end times. Many deceivers have come, as we have looked and have seen.
Kila itwapo leo yanazaliwa madhehebu, kila itwapo leo yanazaliwa mafundisho mageni,
Every day denominations are coming out. Every day strange doctrine.
kila itwapo leo wanaibuka manabii wa uongo, kila itwapo leo wanaibuka wapinga Kristo.
Every day false prophets. Every day Antichrist.
Biblia inatuonya jioni ya leo, tudumu katika amri za Mungu, tudumu katika mamlaka ya neno la Mungu, tudumu katika kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu.
The Bible is warning us today. Let us dwell within God's authority. Let us dwell within God's word. Let us dwell according to God's will.
Tusiondoke katika ukweli wa milele, tusiondoke katika mamlaka ya neno la Mungu.
Let us not depart from the truth. Let us not depart from the authority of God.
Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mwana wa Mungu, jihadhari sana.
The child of God, be very careful.
Ni nyakati mbaya ambazo kama utaipoteza imani hii tuliyoipokea,
It's very strange times that if you lose this faith that we received,
mimi nikuhakikishie ya kwamba hautakuwa na mbingu.
I guarantee you this, you'll never see heaven.
Tumalize na kitabu cha Yuda.
Let's read the book of Jude.
Kitabu cha Yuda kina sura moja, lakini tusome mstari wa 3 na wa 4.
The book of Jude has only one chapter. Let's read verse 3 and 4.
Biblia inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu,
The Bible says, Beloved, well, I was very diligent to write to you the concerning our common salvation.
naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani
I found it necessary to write to you that you exhort to contend earnestly for the faith
waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
which was once for all delivered to the saints.
Mpendwa, imani tuliyoipokea
The faith that we received,
ni ya kushindania.
you have to contest for it.
Ndiyo maana wiki yote hii mpaka leo
That's why the entire week up to date,
tumekuwa mtaani kwa ajili ya kuwatafuta wale ambao wamechepuka, wameiacha mamlaka ya neno la Mungu.
we are in the villages to teach those who have gone astray.
Wanafundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu.
They are teaching men's doctrine.
Lakini angalia mstari wa 4.
But examine verse 4.
Biblia inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
The Bible says, for certain men have crept in,
watu walioandikiwa tangu zamani Hukumu hii,
who long ago were marked out of his condemnation, ungodly men,
makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
who turned the grace of our God into lewdness,
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
and deny the only Lord,
na Bwana wetu Yesu Kristo.
God and our Lord.
Wote waliojitengenezea majina ya makanisa wote wanamkana Mungu.
Those who began the denominations, they deny God.
Wote ambao wanabatiza mabatizo ya uongo wote wamemkana Mungu.
Those who are baptizing people differently have denied God.
Wote waliotengeneza ibada za kutengeneza wote wamemkana Mungu.
Those who are doing strange worship types have denied God.
Na mimi nikuhakikishie tena jioni ya leo ya kwamba hawana mbingu.
Let me guarantee you this evening, they'll never see heaven.
Ndugu zangu wapendwa, tusimame juu ya mamlaka ya Biblia.
Brethren, let us stand on God's authority.
Ni Biblia pekee ambayo itatufanya tuweze kuona ufalme wa mbinguni.
Only the Bible can make us to see the eternal kingdom.
Wakati dunia inabadilika,
When the world is changing,
Biblia inabaki kuwa mwamba wa ukweli wa milele.
the Bible remains to be the foundation.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Niombe usimame kwa miguu yako nimshukuru Mungu.
Let's stand up.
Simama tu kwa miguu yako nimshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu.
Let's stand up so that because of the message.
Tuombe.
Let's pray.
Baba yetu na Mungu wetu mwema,
Our Father and our good God,
tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya jioni hii,
we have every reason to thank you this evening,
kwa sababu yako mengi ambayo Mungu umetenda kwetu
because we have so many that you have done to us.
na yako mengi ambayo Mungu unatuwazia kututendea
And there are so many that you are expecting to do to us.
kupitia neno lako la uzima ambayo ni mamlaka yetu,
Through your living word that is our authority,
inatufundisha kuufahamu ukweli wa milele.
it is teaching us about the eternal life.
Na jioni ya leo umetuonya tusiweze kutoka katika mamlaka ya Biblia.
This evening, you have warned us that we should not go away from God's word.
Umetuonya na kuturudisha ndani ya mamlaka ya Biblia.
You have returned us back to the God's authority.
Asante Baba yetu na Mungu wetu mwema kwa ajili ya kila sikio ambalo haliko hapa lakini limesikia sauti hii.
Thank you, God and our loving Father, for every ear that is not here and has heard your word.
Mungu wetu unasema neno lako ni mbegu, nasi tumelipanda katika vilindi vya mioyo yao.
God, you say, your word is the seed. We have planted your word.
Tunaomba ulihuishe ili Mungu akapate kwenda kuzaa matunda yapasayo toba.
God, make it to grow so that it might bear fruits of repentance.
Asante kwa ajili ya umati huu, ninauacha mikononi mwako.
Thank you for this crowd. Just leave it in your able hands.
Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini.
In Jesus' name, Father and Savior of our lives, we pray and believe.
Amen.
Amen.